Hazipo familia zao, hamna uhakika kama bado wana uraia wa Tanzania, na hata kama wanaongea Kiswahili hamna hata uhakika kama bado ni Watanzania. Wanawaambia chomeni nchi yetu, chomeni barabara, chomeni na hospitali. Mkishamaliza kuchoma hospitali, anaugua mtoto wako, hospitali ilishachomwa moto, yeye na watoto wake wako na hospitali pale pale, pua na mdomo, huko ugaibuni walipo. Dar es Salaam shamba lao ni kutembea, shamba lao ni miundombinu ya kumsogeza kutoka kituo kimoja kwenda cha pili. Maisha ya mwana Dar es Salaam, maisha yake ni kutoka, ni miundombinu ya kumtoa eneo moja kwenda nyingine, sio serikali. Maisha ya mtu mmoja mmoja ya mwana Dar es Salaam ni kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Anakuwepo mtu yeye yuko nje ya nchi, anakuambia choma kile kinachokusogeza kutoka hatua moja kwenda nyingine. Tutaishi? Mmejaribisha maisha ya siku tatu nne, siku unaishi hivi? Yeye anayekuambia kule anakoishi barabara zao hawaruhusu hata kutupa kizibo cha chupa, ndiko anakoishi. Hawaruhusu hata kutupa karatasi, ndiko anakoishi yeye. Anakuambia yeye kwako choma, na wewe huna fursa ya kwenda anakoishi anayekuambia choma. Wamejipa haki kuwa wao ndo wa kweli, wamejipa haki wao ndo wapenda Tanzania. Mpenda Tanzania gani anayeweza kuambia uichome Tanzania? Mnajua uraia wao. Kiswahili ndio kinawafanya mseme yao, kwa sababu wanaandika Kiswahili kwamba ni Watanzania. Wengine wamehifadhiwa mahali tu tunajua. Wengine juzi juzi tu walikuwa maskini wenzetu hivi wanaomba na vocha na hela na nauli. Sasa hivi wameshakuwa matajiri wa kutunza vijana wa kuandika mtandaoni. Wametoa wapi hizo pesa? Na yule aliyewapa ana maslahi gani na Tanzania? Yule aliyewapa atarejeshaje hizo fedha? Wote wale mkichoma zaidi nchi yenu, wao ndo wanalipwa zaidi. Wale wanaowalipa wana maslahi gani na Tanzania? Wanawatunza. Na yasema haya na waziri wa mambo ya nje akiwepo, wajue tunajua hiyo yote. Na mimi niwaambieni, niliwaambia mimi nimefuatilia siasa za Afrika kuanzia nchi zinapata uhuru, nimefuatilia hizo historia zao. Nchi zote zilizogundua rasilimali waliletewa uchonganishi wa aina hii zote. Wewe kafuatilia nchi zote zilizowahi kuwa na machafuko, sio nchi maskini maskini kwenye rasilimali zote fuatilieni. Sasa Tanzania miaka yote imekuwa Tanzania ya amani. Eti miaka tunayogundua kwamba tunakuwa nchi miongoni mwa nchi 5 6 zenye gesi nyingi zaidi Afrika, nchi 5 6 zenye akiba nyingi ya chuma, nchi 5 6 zenye hifadhi nyingi zaidi ya makaa ya mawe, nchi 5 6 zenye hifadhi ya madini adhimu mengi zaidi duniani. Mambo ya uranium, mambo ya nickel, Kabanga tu pale ile deposit yake inaifanya Tanzania iwe moja ya nchi tajiri ya deposit za nickel, za uranium. Hivyo hivyo eti ndio muda wa Tanzania wanagawanyika. Na wanaopuliza zaidi hiyo filimbi hawako ndani ya nchi. Mmejua wanaongea na nani na nani? Mnajua wanatumwa na nani? Ni nani anayewalipa? Na mimi niwaambie, waliowatuma na waliotumwa, wale wanaomezea Mate rasilimali za Tanzania. Rasilimali za Tanzania zitalindwa kwa gharama isiyohesabika, zitalindwa kwa gharama yote yeyote. Watameza mate mpaka yataisha. Madini ya Tanzania, rasilimali za Tanzania, gesi ya Tanzania ni kwa ajili ya Watanzania. Watameza mate yataisha, na wale wanaowatumwa wawatume tu. Watanzania, amkeni. Hatupendi hivyo kama mnavyoambiwa kwamba mtu hayuko nchini, kakaa kule anatunzwa yeye na familia yake na ukoo wake, alafu unaambiwa huyo ndo anayekupenda na anakuelekeza pita hapa, pita hapa, ukachome na hapa, ukachome na hapa. Jambo la ajabu kabisa. Kaka yangu Profesa Kitila anakumbuka kule kwetu Unyirambani na Usukumani kule zamani kulikuwepo na tabia za kupiga wake. Sisi tulikuwa tunaonywa na wazazi wetu kwamba kama mmeenda zenu kuchunga, mwenzako akikwambia leo jioni twende tukapige wake zetu, kuwa makini. Ukifika yeye utakuwa unasikia mlio, kumbe anapiga ngozi ya ng'ombe. Wewe unakunja miguu na mikono wa kwako, kesho wao wanaamka wako shambani. Anakuambiaje mtu choma nchi yako na yeye hayuko hapo, ya kwake hawagusi? Narudia tena, nawaomba vijana wa Tanzania, Mungu ametupa nchi nzuri, tuilinde. Hii nchi si mali ya vyama vya siasa, hii nchi sio mali ya serikali, hii ni mali ya Watanzania. Watanzania, nchi hii ni mali yetu na miundombinu yake yote hii. Narejea, hata ofisi ya serikali ya kijiji si mali ya serikali, ni dhamana tu, wanatumia dhamana ili Watanzania wakapate huduma. Hivyo hivyo pana kazi kubwa. Ukitaka kuona kinacholengwa ni rasilimali. Angalia maeneo yanayoguswa. Maeneo yanayoguswa ni maeneo sensitive ambayo binadamu wa kawaida hauwezi kuyagusa, ndio yanayoguswa.